Nikasema hadharani na washirika wanaonifuatilia ya kwamba jamani, muda tulionao sio muda tena wa kupoteza kulia na serikali ya kwamba mbona umefanya hivi, ya kwamba mbona unatutesa, ya kwamba mbona unatuonea, ya kwamba mbona umebana vyuma. Huo sio muda tena. Eleweni jambo moja, zote ni ishara za uasi wa dunia. Serikali ya Tanzania kama inafanya mabaya kwako, usianze kuomboleza kwao. Acha Samia afanye vya kwake, kama anatenda sawa, hukumu itamkuta. Acha wabunge wafanye mambo yao, kama wanatenda sawa, hukumu inakuja. Siku ya mwisho itakuja ya kutoa hesabu. Siku ya kutoa hesabu, marais watafika pale kwenye kizima, hapatakuwa na hesabu ya rais, ataitwa kwa jina lake tu ya kwamba njoo, ulitenda nini kwenye nafasi niliyokupa? Atasimamishwa kwa hukumu yake. Nikasema na Watanzania na ninasema na Watanzania, hatuna haja ya kulalamikia wa serikali, tumwangalie Yesu Kristo wa Nazareth. Nimezungumza hivi, nimesema na Watanzania na wao wakasema, Cassian umehongwa, umeanza kuwapamba serikali, ulikuwa unakemea dhambi, sasa umeanza kuwapamba. Nikawaambia hamjanielewa hata siku moja. Nisikilize. Na hata hapa watu wanaonitazama, tunaona kwenye nchi ya Tanzania hii mambo ni mazito. Angalia, wachungaji wanawagawa kondoo. Wanawagawaje? Wengine wanasema huyu mama huyu, huyu mama huyu, huyu mama huyu sio mtu mzuri, anatupeleka pabaya kwenye nchi. Sikiliza, we mchungaji umechanganyikiwa. Unawaimbiaje waumini wako ya kwamba rais aliyeko madarakani haelewi anachokifanya? Unakuta mchungaji anasema huyu mama, huyu mama. Sikiliza, hakuna rais aliyeko kwenye utawala asiyewekwa na Mungu. Haijalishi anatumia mabavu, haijalishi anasema mambo mabaya, haijalishi ananyonga, haijalishi anafanya nini. Sikiliza, ratiba za mbinguni zimekwisha kuratibu ya kwamba huyu mama atasimama kwenye utawala mwaka fulani ili kuukaribisha unabii wa kukamilisha mambo yote yafike, ili na mimi niweze kuja kuhukumu dunia. Na ndio maana Samia yuko hapa. Hatuhitaji sisi kumwangalia anayofanya Samia, tunahitaji kuangalia Biblia inayoeleza mwisho wa wakati, inaeleza mwisho wa mambo yote. Yote hayo yatakayotendeka kwenye utawala wa Samia, hatuna haja ya kushangaa yakitokea mauaji. Sisi tunasema Yesu tusaidie tufike salama, maana haya yote ilikuwa lazima yatokee, ilikuwa Suluhu lazima tawale, tena sio kwa kupigiwa kura. Kama unaelewa, weka makofi kwa Yesu na vigelegele. Haleluya.
Mulete kamanda mpaka kazini kwake, mpaka kwenye ofisi yake. Shia, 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 shia. Wakati kamera inajipanga kwa ajili ya nyimbo yenu. Mhubiri Cassian oye!
Lakini tena siku ya leo tutajifunza habari zingine, lakini zinahusu maisha yako, zinahusu ulimwengu tulionao, zinahusu hatima ya maisha yetu, zinahusu mambo yanayoendelea kwenye ulimwengu huu. Natamani leo tupate kuangalia mambo muhimu ambayo yameutatiza ulimwengu, sababu ambayo inaonyesha ya kwamba mkutano umesimamishwa uwanjani, lakini hauoni watu wakisogea. Chanzo ni nini? Natamani uelewe katika siku ya leo. Sio kwamba KKKT hawajasikia, sio kwamba Moravian hawajasikia, sio kwamba Wasabato hawajasikia, sio kwamba Yesu hawajasikia, sio kwamba Waislamu hawajasikia. Je, ni kwa nini hawajafika? Lazima ukae Yamesababisha wasiweze kufika hapo. Tunahitaji kujifunza. Tega sikio lako mpendwa, upate kuelewa habari hizi. Tega sikio lako msomaji wangu wa Biblia, ninaomba uwe pale karibu. Katika somo langu la siku ya leo linasema mwisho wa mambo yote umekaribia. Mwisho wa mambo yote yamekaribia au umeshafika. Ninarudia, somo langu la siku ya leo linasema mwisho wa mambo yote umekaribia. Hebu msomaji nisomee katika kitabu cha Petro wa kwanza na ule mstari, Petro wa kwanza 4 mstari wa 7. Hebu soma mambo haya, neno la Bwana linasemaje? Petro wa kwanza 1 na ule 1 mstari wa 4 katika 7 mpaka 11. Hebu soma msomaji. Petro wa kwanza 4 mstari wa 7. Hebu tuende haraka haraka. Ninaomba leo msomaji uwe na spidi.
Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7.
Biblia inasema,
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
lakini mwisho wa mambo yote umefanyaje watu wa Mungu? Mwisho wa mambo yote umefanyaje? Hebu rudia tena tuanze upya.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Basi iweni na akili,
Yesu anasema katika neno lake kupitia mitume, iweni na akili,
mkeshe katika kusali.
tena mkeshe katika kusali.
Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana.
Lakini zaidi ya yote iweni na juhudi kuwa na umoja na upendo. Enyi wachungaji, muwe na umoja na upendo. Achia hapo, Biblia inaeleza ya kwamba mwisho wa mambo yote wapendwa umekaribia. Maneno haya yalizungumzwa miaka 2000 iliyopita. Maana yake kulikuwa bado mambo hayajatokea, mambo ya matatizo ya dunia hayajatokea, lakini mitume, wanafunzi wa Yesu walizungumza habari ya mwisho wa dunia. Maana yake mambo ya kuharibika dunia yalianza muda mrefu, miaka 2000 iliyopita mambo yakaonekana ni mwisho wa mambo yote. Wanafunzi wakasemezana, Biblia ikatabiri ya kwamba mwisho wa mambo yote umefanyaje? Umekaribia. Watu wa Mungu sikilizeni, neno la Bwana linasema, jamani, watu wa Matamba, mwisho wa mambo yote umekaribia. Haujanielewa? Sikiliza, anasema mwisho wa mambo yote umeshafika, mwisho wa mambo yote umekaribia. Watu wa Matamba nisikilizeni, mnapoona ya kwamba watu hawaji ndani ya mkutano, hilo wala usishangae. Watu wamesikia Injili, hilo wala usishangae. Anasema mwisho wa mambo yote umekaribia. Usishangae makanisa yanazuia waumini wao wasikanyage kwenye mkutano. Nataka nikutangazie, Yesu alitabiri katika neno na kinywa cha mitume akasema mwisho wa mambo yote umekaribia.
Hii maiki inapoteza nguvu, inakuwa ina mono, haina testi kama jana. Shida ni nini? Mrudishe setup ya jana. Mkituni jana kama mliotuni, msitoe. Jana kulikuwa na sauti nzuri, hapa inaongea, inatoa testi, inatoa ile testi nzuri.
Biblia inasema watu wa Matamba, mwisho wa mambo yote umefika. Yapo mambo ambayo yanaashiria kwamba tuko mwishoni. Yapo mambo ambayo yanaashiria tuko mwisho wa wakati. Yapo mambo ambayo yataonekana machoni petu ya kwamba tuko mwisho wa wakati, ya kwamba mwisho wa kila mwenye mwili umekaribia. Mwisho wa watu wa Matamba umekaribia. Mwisho wa makanisa ya Matamba umekaribia. Mwisho wa watu wanyang'anyi umekaribia. Biblia inaeleza yapo mambo yanaashiria ya kwamba tumefikia mwisho. Biblia inaeleza ya kwamba kuna mambo ambayo yanaonyesha tumefika mwisho wa wakati. Nataka nikwambie kwamba unapotazama ulimwengu jinsi unavyoelekea, Kuashiria tumefika mwisho wa wakati. Watu wa Matamba mnaonisikia katika jioni ya leo, elewa majira ambayo tulionayo, yapo mambo yanaashiria ya kwamba tumefika mwisho wa wakati. Rafiki yangu, hii mic ninasikia kuna kitu hakiko vizuri. Sikiliza vizuri, utanielewa. Anaposema ya kwamba mwisho wa wakati wa mambo yote umefika, anasema kuna ishara, yapo mambo yanayoashiria ya kwamba tumefika mwisho wa wakati. Mambo gani yataashiria ya kwamba tuko mwisho wa wakati? Inawezekana wewe unajiuliza, mbona tuko kama siku zote, mbona tuko kama kawaida? Lakini neno la Bwana linasema mwisho wa mambo yote umefika. Ngoja nikuonyeshe mambo haya. Yapo mambo yanayoashiria ya kwamba tumefika mwisho wa wakati. Ukisoma habari za ulimwengu unavyoelekea, ukitazama Mashariki ya Kati, ukitazama Israeli, ukitazama South Africa, ukitazama kule Saudi Arabia, ukitazama pale watu ambao wanamwagana damu kila siku, yanaashiria ya kwamba mwisho wa mambo yote umefika. Nimetazama leo watu 800 wamemwaga damu ndani ya masaa 24. Watu wameuawa, watoto kwa vijana wasiokuwa na hatia, watu wameangamia. Haya yote yanatuashiria ya kwamba ndani ya mioyo ya watu wanazileta siku mbaya, wanazileta siku za hatari. Siku za hatari hazitaletwa na siku zenyewe, isipokuwa mioyo ya watu itamuasi Bwana, mioyo ya watu itakataa neno la Bwana. Maana yake ni kwamba watu watasababisha kuzileta siku za hatari. Neno la Bwana linasema ya kwamba nyakati za siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, zitakuwa ni nyakati mbaya, ambapo hizo siku hazitakuja zenyewe, zitaletwa na wanadamu walioumbwa na Mungu, zitaletwa na wakuu wa nchi waliowekwa na kura za Watanzania, waliowekwa na kura za Wamarekani. Watu wa marais duniani watabadilisha matokeo ndani ya mioyo yao, kwa sababu watavikalia viti vya enzi zao, watatumia mabavu yao kuwanyanyasa wananchi wao, watatumia utawala wao kuwanyanyasa wananchi wao. Sikiliza nikwambie, yapo mambo yanayoashiria ya kwamba tumefika mwisho wakati. Watu wa Matamba, ngoja nikwambie jioni ya leo, yapo mambo ambayo yanakuhitaji mwenyewe uweze kutazama ya kwamba Yesu yuko mlangoni, anakuja kuchukua watu, anakuja kulichukua kanisa. Usio muda wa kushangaa shangaa, usio muda wa kulialia, usio muda wa kushangaa shangaa. Elewa kwamba tuko mwisho wa mambo yote, tuko mwisho wa wakati. Sikiliza nikwambie, watu wamepokea nafasi za utawala, marais wameingia kwenye vitengo vyao, wamepokea kura, wakawekwa kwenye vitengo vyao, lakini walipokalia viti hivyo, zile ahadi walizozitoa kwa wananchi wao wameshindwa kuzitekeleza. Wanatumia mabavu kuwaongoza watu, wanatumia mabavu kuwaongoza watu. Serikali za dunia hazina maana tena kwa watu, zinaona watu kama matakataka, zinaona watu kama matakataka. Serikali za ulimwengu zimeungana na mfalme wa kuzimu kuwanyanyasa watu, na tena zinatazama watu wa Mungu ambao wanaihubiri kweli ya Bwana, zinatumia mabavu kuwakamata na kuwaua, kuwanyonga. Natamani nikwambie, wacha watimilize mambo hayo, wacha wa serikali watimilize mambo hayo, lakini neno linasema kwako wewe mtu wa Matamba, unapoona mabadiliko hayo, elewa ya kwamba ni muda wa kuyainua macho yetu kutazama mbinguni, maana mwisho wa mambo yote umekaribia. Kama ni kuomba, omba sana. Kama ni kufunga, funga sana. Kama ni kukesha kwenye mikesha, ni kukesha sana. Kama kumtafuta Bwana, haya ndiyo majira yamefika. Biblia inatuambia ya kwamba mwisho wa mambo umefika, mwisho wa mambo yamefika. Sikiliza nikwambie, tazama wabunge wanatumia mabavu yao wakiahidi kula ya kwamba litatengeneza barabara. Hata ukitazama Matamba hapa, watu wameachwa kwenye mataa, barabara toka watu waahidi ya kwamba watatengeneza, lakini wamekaa pale. Atazama barabara, Ninazungumza na wenyekiti wa nyumba 10. Sikilizeni wapendwa, mwisho wa mambo yote umefika. Hebu nisikilize vizuri. Nilikuwa nawaambia juzi ya kwamba muda tulionao, nikasema na Watanzania, nikawaambia hivi, jamani Watanzania, hauna haja ya kuanza kugombana na serikali. Ninarudia, nikawaambia wahubiri wa Tanzania, nikawaambia hivi, hamna haja ya kupigana na serikali. Nikasema hadharani na washirika wanaonifuatilia ya kwamba jamani, muda tulionao sio muda tena wa kupoteza kulia na serikali ya kwamba mbona umefanya hivi, ya kwamba mbona unatutesa, ya kwamba mbona unatuonea, ya kwamba mbona umebana vyuma. Huo sio muda tena. Eleweni jambo moja, zote ni ishara za uasi wa dunia. Serikali ya Tanzania kama inafanya mabaya kwako, usiwe mtu wa kuangalia kuwapa majibu. Usianze kulia kwao, usianze kuomboleza kwao. Acha Samia afanye vya kwake. Kama anatenda sawa, hukumu itamkuta. Acha wabunge wafanye mambo yao, kama wanatenda sawa, hukumu inakuja. Siku ya mwisho itakuja ya kutoa hesabu. Siku ya kutoa hesabu, marais watafika pale kwenye kizima, hapatakuwa na hesabu ya Yesu. Ataitwa kwa jina lake tu, ya kwamba njoo, ulitenda nini kwenye nafasi niliyokupa? Atasimamishwa kwa hukumu yake. Nikasema na Watanzania na ninasema na Watanzania, hatuna haja ya kulalamikia wahubiri wengine, hatuna haja ya kulalamikia serikali. Tumwangalie Yesu Kristo wa Nazareth. Nimezungumza hivi, nimesema na Watanzania na wao wakasema, Cassian umehongwa, umeanza kuwapamba serikali, ulikuwa unakemea dhambi, sasa umeanza kuwapamba. Nikawaambia hamjanielewa hata siku moja. Nisikilize. Na hata hapa watu wanaonitazama, tunaona kwenye nchi ya Tanzania hii mambo ni mazito. Angalia, wachungaji wanawagawa kondoo. Wanawagawaje? Wengine wanasema huyu mama huyu, huyu mama huyu, huyu mama huyu sio mtu mzuri, anatupeleka pabaya kwenye nchi. Sikiliza, we mchungaji umechanganyikiwa. Unawaimbiaje waumini wako ya kwamba rais aliyeko madarakani haelewi anachokifanya? Unakuta mchungaji anasema huyu mama, huyu mama. Sikiliza, hakuna rais aliyeko kwenye utawala asiyewekwa na Mungu. Haijalishi anatumia mabavu, haijalishi anasema mambo mabaya, haijalishi ananyonga, haijalishi anafanya nini. Sikiliza, ratiba za mbinguni zimekwisha kuratibu ya kwamba huyu mama atasimama kwenye utawala mwaka fulani ili kuukaribisha unabii wa kukamilisha mambo yote yafike, ili na mimi niweze kuja kuhukumu dunia. Na ndio maana Samia yuko hapa. Hatuhitaji sisi kumwangalia anayoyafanya Samia, tunahitaji kuangalia Biblia inayoeleza mwisho wa wakati, inaeleza mwisho wa mambo yote. Yote hayo yatakayotendeka kwenye utawala wa Samia, hatuna haja ya kushangaa. Yakitokea mauaji, sisi tunasema Yesu tusaidie tufike salama, maana haya yote ilikuwa lazima yatokee, ilikuwa Suluhu lazima tawale, tena sio kwa kupigiwa kura. Kama unaelewa, weka makofi kwa Yesu na vigelegele. Haleluya. Sikiliza.
Nikuonyesha ratiba ya nchi ya Tanzania iko mikononi mwa Mungu. Ndani ya nchi ya Tanzania kuna watu wabaya na watu wazuri. Wapo watu wa Mungu. Haijalishi watakuwemo watu watano, Mungu yuko tayari kuwalinda kwa gharama yoyote. Usihangaike na Samia, usihangaike na wabunge, usihangaike na watu wote. Unatakiwa kuangalia hatima ya ulimwengu imekaribia. Hilo ndio unatakiwa udili nalo. Usihangaike na yanayoendelea, usihangaike na siasa. Sadili na mambo ya Kristo. Alitabiria kwamba kuna mambo yataashiria kwenye utawala wa nchi ya Tanzania. Maana yake nchi ya Tanzania isingekuwepo, dunia isingekuwepo. Ramani ya dunia lazima uisome Tanzania, ndipo unasema kuna dunia imekamilika. Kwa hiyo ndani ya nchi ya Tanzania kuna utawala wa Samia, na huyu Samia ameingia kwenye madaraka, hajapigiwa kura. Siongelei siasa, naongea mambo magumu, ila nakwambia kanisa limepoteza mwelekeo. Nawakumbusha wachungaji na waumini, kanisa mmepoteza mwelekeo. Watu wa EAGT msipoteze mwelekeo. Watu wa TAG msipoteze mwelekeo. Watu wa wapi msipoteze mwelekeo. Silaha ambayo mnatakiwa kudili nayo ni kuwaamsha watu ya kwamba mwisho umefika. Changamkeni. Yesu alisema myaonapo hayo inueni macho yenu mbinguni, inueni macho yenu, maana anakuja mfalme wa falme. Mwenye kuomba aombe sana, mwenye kukesha keshe sana, mwenye kufunga funge sana. Watu wa Matamba, mfalme anakuja. Watu wa Matamba, Yesu anakuja. Watu wa Matamba, Yesu anakuja. Watanzania wote mnaonitazama, acha kudili na serikali. Yaliyoratibiwa na mbingu huwezi ukayatoa, na yasipotokea mwisho hautafika. Acha yatokee ili tukapumzike mbinguni kwa Baba. Wapo wamesubiri Yesu arudi. Lazima ishara zionekane Tanzania. Na nasikiliza, acha. Hii nchi haitakuwa na amani hivi hivi mpaka mwisho. Naongea neno gumu, ninarudia kuongea neno gumu, na wasogelea.
Amen.
Nakusogelea wewe muumini usiyeelewa kwamba unaelekea wapi. Tanzania tuna amani, na hii amani haitaendelea, itatoweka muda sio mrefu. Rekodi ili upost. Ninaongea hadharani.
Amen.
Nafasi Mtanzania uliyepewa nafasi ya kuabudu huru, umepewa nafasi ya kumtafuta Kristo, ni kwa sababu ya nguvu ya Yesu tu. Utumie vizuri huu muda. Majira yaliyoratibiwa na mbingu ya kwamba Tanzania kutafika utawala, lazima kutokee hiki kinachoashiria ya kwamba mwisho wa wakati wa Tanzania hawatamuona Bwana. Kama hayatatokea, lazima yatokee. Unyanyasaji utokee, mauaji yatatokea, marais watamua vibaya, watu watasingiziwa kesi, watu watafungwa bila matatizo, bila kesi, watawekwa magerezani. Hizi ni ishara za kuasi ulimwengu. Lazima polisi watagandamiza watu, na ndio yanayoendelea. Siku moja niko barabarani, nimeenda kutengeneza gari. Vijana wangu walikuwa na laptop kwa sababu nina shoot hivi vipindi vya kueditia. Askari mmoja, mimi nilikuwa mbali kidogo, nikashangaa, nikaona vijana wangu wananyang'anyana laptop. Laptop yangu ni ya milioni 2 kwa sababu ya kazi zangu.
Yule askari amewaona vijana kama wana mwelekeo, akakamata laptop akawaambia, nyinyi mmetoa wapi laptop kubwa kama hii? Mmeiba, si ndio? Wakamwambia tuna vitambulisho tosha. Kibaka aliyeiba asingeweka laptop barabarani hivi. Akasema nyinyi ni wezi. Vijana wanajitetea. Nikaona kama kuna mvutano, nikasogea pale. Niliposogea nikauliza kuna nini? Wakaniambia, mtumishi, angalia huyu anatunyang'anya, anasema hii laptop tumeiba. Kwa lengo alilokuwa anataka atumie mabavu yule askari achukue laptop kwa nguvu. Wakati kabla sijafika dakika mbili, akawaonyeshea bastola, akachomoa bastola, akawaambia mimi ni askari, acheni laptop. Nimefika hapo nikamwambia, we using'ang'aniane, wachie laptop. Halafu nikamsogelea nikamwambia, unataka kupiga risasi? Nikamwambia weka silaha chini, unakosea sana. Kwa nini unawanyang'anya laptop? Akasema mimi ni askari polisi. Aya, nikawauliza, nikamuuliza swali, sasa kama ni askari polisi, silaha ya nini kwenye kitu kidogo kama hiki? Kwa hiyo unapoonyesha silaha ili iweje? Akaniambia hapana, njoo tuongee pembeni. Sasa wakati nimesogea pale, watu wanaonifahamu wakajaa pale, akaanza kuogopa kwamba huyu ni nani. Mara ya kwanza alikuwa nijui. Nikamwambia wewe ni askari polisi, umewekwa na Mungu kwenye nafasi hiyo, lakini usitumie madaraka vibaya, kuna mwisho. Wewe hapo ulikuwa unataka kuwadhulumu hawa, nisingetokea. Nikamwambia ukweli bila kuogopa. Na kosa ulilolifanya ni kuchomoa silaha kwa watu wema hapa. Hawa sio wezi. Una ushahidi ya kwamba wameiba mpaka unawatolea silaha. Akakosa nguvu. Nataka nikwambie, mambo yanayoendelea kwenye ulimwengu huu lazima yatokee. Watu wa ulimwengu sikilizeni, tunaona mapigano kule Israeli. Hebu sikia, inasikitisha. Hospitali watu wamepelekwa kwenda kuuguzwa, watu maelfu pale. Juzi tu wa Palestina wamefika wakashambulia hospitalini watu walipolazwa wagonjwa. Wameuawa wagonjwa mamia na mamia bila hatia, walioenda kutafuta uhai hospitali. Wakina mama wamekufa, watoto wamekufa, wale waliokwenda kuwauguza na wenyewe wamekufa, halafu hawana hatia. Israeli nao wakaona, mmetulia watu wetu. Na wenyewe pasipokuwa na moyo wa huruma, angalia mioyo imebadilika. Watu wanazileta siku za hatari, siku za mwisho, siku za mwisho wa mambo yote. Na wenyewe watu wa Israeli wamekwenda jana. Na wenyewe wamekwenda jana, hawakuangalia kwa kina mama, wa kina baba, wamefika na kuanza kupiga mabomu kwa raia, watoto, kina mama wasiokuwa na hatia, wamekufa watu 800. Halafu hapo kuna Umoja wa Mataifa ambapo ndio waamuzi, lakini hawawezi kuamua. Kwa nini? Kwa nini wasiamue? Kwa sababu Umoja wa Mataifa ndio waamuzi. Kwa nini vita inaendelea? Hakuna anayeamua, kwa sababu kila mmoja anatafuta faida yake, lakini haangalii watu wanakufa. Ni kwa sababu gani? Yaliandikwa lazima yatokee. Mauaji yatatokea, watu wasiokuwa na hatia watauawa, wataonewa, watauawa, wataonewa.
Yao. Wapalestina wanahama nchi yao, wanakimbilia sijui wapi, wanaenda. Hebu ufikiria hilo. Wewe hapa ukimbie, uanze kukimbilia Dar es Salaam, huna nauli. Yasikie tu haya kwa wenzenu. Wewe unapata nafasi ya kumsikiliza Kristo anayekwambia ya kwamba ni saa ya kutengeneza na Mungu, ni saa ya kujikabidhi mbele za Mungu, sio saa tena ya kuanza kulaumu watu, sio saa ya kutafuta sababu, ni saa ambayo Bwana ameiruhusu Tanzania kabla haijafikiwa na matukio mabaya. Anatamani watu wa Matamba wajisalimishe kwa Yesu, anatamani watu wa Matamba wajisalimishe kwa Jehova, maana hakuna pona pona mbele. Nataka nikwambie, Tanzania haitakuwa na amani mpaka mwisho. Lazima kutakuwepo na mvurugano tu wa kuonyesha ishara zitakazoonyesha mwisho wa mambo yote, maana imeshaandikwa, lazima yatokee, lazima yatokee, lazima yatokee. Watu wa Matamba, ni saa ya kujiponya kwa Kristo, ni saa ya kumkimbilia Yesu, ni saa ya kumtafuta yeye. Yeye ndiye atakayeleta amani ndani yako, yeye ndiye atakayeleta maisha kwenye amani yako, atasababisha amani kwenye familia yako, atasababisha watoto wako wawe na amani. Saa ya kukimbilia kwa Yesu imefika. Watanzania, saa ya kukimbilia kwa Yesu imefika. Yeye ndiyo mwenye kifua, yeye ndiyo mwenye amani, yeye ndiye anayekuja kuleta amani ya ulimwengu. Mwangalie Rais Samia, anaamka asubuhi na mapema. Mngelielewa yule mama alivyo na kazi, wala usingehangaika kumtupia madongo. Siongelei chama. Na huyu mama nikuhakikishie, wewe kama ni mwanasiasa unadhania naongea siasa, nisikilize hapo. Wewe mchungaji mwanasiasa, hakuna wanasiasa wanaoenda mbinguni. Ninarudia, ukikuta mwanasiasa mchungaji, huyu anatafuta ugali. Na mnawajua, maji na mafuta yakai pamoja. Siasa ni mchezo wa ulimwengu. Siasa na mbingu havielewani. Siasa alianzisha shetani mbinguni, akatengeneza magrupu kwa malaika, akaanza kuwapiga siasa. Anawaambia, unajua Mungu ni dikteta, unajua Mungu. Akagawa magrupu kwa malaika wakati walikuwa kitu kimoja. Siasa ilianza na shetani. System wameileta shetani duniani. Vyama vingi vimeletwa na shetani duniani, ya kwamba sisi ni wa huku, sisi ni wa Chadema, sisi ni wa CCM. Nataka nikuwatangazie, ukiona mtu anashadadia siasa ni mchungaji, huyo anatafuta ugali, muangalie vizuri. Na ninakemea kwa jina la Yesu. Ukitaka kumpokea Yesu, achana na siasa, anza kuombea wale wanaochaguliwa na Mungu kushika madaraka kwa jina la Yesu. Haijalishi ni Chadema ameshika, ombea na kushukuru Mungu. Haijalishi ni CCM ameshika, shukuru Mungu na kusema acha atimilize wakati wake. Kama atanyonga, acha atimilize wakati, maana imeratibiwa ya kwamba watayaleta mwisho wa mambo yote, watayasababisha watawala, watasababisha viongozi, watasababisha wanadamu, na ndipo mwisho utafika. Mwisho utafika Matamba, mwisho utafika Marekani, mwisho utafika Israeli, mwisho utafika Tanzania, mwisho utafika, na yote yanaashiria sasa mwisho umefika. Sikiliza nimalizie. Huyu mama ninaongea, mimi ni mtumishi wa Bwana, alafu nayaelewa mambo mengi. Ukizani naongelea siasa, shauri yako, kaa hivyo hivyo. Huyu mama ni ratiba ya mbinguni. Ninarudia, Watanzania wa Matamba, mlokole na wachungaji, nisikilizeni. Huyu mama aliyeko madarakani ni Muislamu.
Mungu ana watu kila dhehebu, na Mungu akimteua mtu amemteua kwa sababu zake, hata kama ni mwabudu mashetani, akiona kuna jambo anataka kulitimiza atatumia hata adui. Huyu mama amechaguliwa, haikuwa rahisi, haikuwa vyepesi. Yule Magufuli alilala ghafla, watu mpaka leo hawaamini, hawaamini kwamba yupo au bado. Ndio imeisha hiyo. Tungemuongezea miaka mingine, imeisha hiyo. Wakati anaingia kwenye madaraka, watu wakasema mbona gia zake hatuzielewi, huyu jamaa dikteta huyu, huyu jamaa ameharibu mambo, mbona anatuvamia tu hapa. Akaingia na gia nyingine. Kwa nini? Alikuwa ni chaguo pia. Mbingu ziliratibu ya kwamba Magufuli ataingia, na watu hawakuelewa amejiingiza ingiza vipi, haieleweki eleweki, huyu naye ametokea wapi? Hawakuelewa, hakuwa maarufu wala nini, kaingia tu kwenye kiti. Hata wachungaji wasioelewa majira wakaanza kushambulia, wakasema huyu Magufuli, huyu ni dikteta, huyu ni dikteta, huyu ni dikteta. Mpaka wachungaji wasioelewa neno, wachumia tumbo. Lakini baada ya muda fulani wakaanza kuona ila huyu yuko tofauti, amefanya mambo makubwa. Wewe mwenyewe fikiria, mtu wa Matamba, ninakuonyesha mambo yaelewe, ratiba zinazoendelea mbinguni kwa ajili ya ulimwengu huu, kwa ajili ya maisha yako, hatima yako iko karibu. Ninakuambia ukweli, ninakuambia ukweli, kama utazania huu mkutano utarejea tena kwa mara nyingine, naomba uamue leo. Hebu sikia, Magufuli amekufa ghafla, na kifo cha Magufuli kilistajabisha dunia. Na Magufuli, ninasema na Tanzania, mmependwa na Bwana, lakini mmefichwa, mkaletewa rais wa pekee, mkamshambulia, mkasema dikteta, lakini ndiye aliyechonga barabara, ndiye aliyelia na wananchi wanyonge, ndiye aliyesimamisha gari. Watu wanazuiliwa kuongea, wanasema yule rais anaingilia, anasema wewe mwachie aongee. Wapo akina mama walitetewa na rais. Ulishawahi kuona rais amefanya hayo? Hayupo. Aliyejitokeza kwa kila mtaa akasema niko hapa, nioneni. Unasemaje wewe? Unaeleza shida. Watu walieleza shida. Wale watu kama akina Petro waliozuia watu wasiingie kwa Yesu walizuiwa na Magufuli, mwache aongee. Ziliinuka siri za watu, na watu waliheshimiana Tanzania, waliheshimiana. Hapakuwepo tajiri, hapakuwepo na mtu masikini, wote tulikuwa tukiingia maofisini tunaheshimika. Wale wahudumu walikuwa wanatuona sawa. Ukienda wewe ni kiwete unaheshimiwa lazima. Watanzania wamefichwa, wakaanza huyu muondoeni, sio chaguo, huyu ni mpambanaji, huyu ni mtu wa ajabu. Na wachungaji wakagawa waumini, wanawaambia kwamba huyu jamaa sio, bora Chadema, bora tumtafute Lissu, bora tutafute mtu fulani. Hawaelewi chochote, na inawezekana hata watu hapo Matamba wakamwona Magufuli sio ratiba ya Mungu. Naongelea Injili, sio siasa. Nazungumza hatima ya watu wa Matamba, nazungumza hatima ya mwisho wa dunia, nazungumza habari za mwisho wa dunia, ya kwamba muda umefika, Yesu anakuja. Ratiba zake za kila nchi imefika, ratiba zake zimefika, ratiba za ulimwengu zimefika. Wewe uliyeko hapa usizani ya kwamba hii haikuhusu, inakuhusu hapa kijijini. Yesu anakuja. Elewa ratiba za mbinguni duniani, elewa ratiba za Mungu duniani zinaendelea kuonekana hata Matamba. Yesu amenituma nikuonyesha ratiba za mbinguni ya kwamba anakuja kulichukua Kanisa. Yesu anakuja kuchukua kanisa. Yesu anakuja kuchukua kanisa. Ishara zote zimetokea. Mungu akasema hawa waelewi ninachokiongea. Akamchukua Magufuli ghafla. Angalia wa Tanzania walivyo wanafiki. Waimbaji wa nyimbo za injili nao wanafiki. Waimbaji wa kidunia wanafiki. Wanamuziki wa dunia wanafiki. Wakakimbiliana mastudio wakasema umelala yo, umelala, umekwenda baba, umekwenda, rudi basi utunani jamani, tulikupenda baba yetu. Unafiki! Si walisema dikteta kwenda kumzika, wengine wakafa. Oh Yesu, umekwenda baba, umekwenda, umekufa. Wewe mnafiki wewe, hujui alama za nyakati za Mungu. Ghafla huyu ameingia, hajapigiwa kura na mtu. Ninakuuliza mtu wa Matamba, ulimpigia kura? Samia ni mwanaume? Tangu nchi hii iingie kwenye madaraka alitokea mwanamke hapo? Ulitarajia ataingia mwanamke? Hata Samia hakujua kama atakuwa rais. Yaani hapo alipo yeye mwenyewe aliingia akaanza kusema nafanya nini? Mbingu zimechagua, kaa hapo, na chama kinasema kaa hapo. Ameingia huyu mama. Nazungumza na Tanzania. Hii amani mnayoiona haitakuwepo muda sio mrefu. Nazungumza na kanisa. Kama kanisa liko Tanzania, saa ya ufalme wa Mungu umefika. Saa ya mtawala mfalme wa amani anakuja kwenye ulimwengu kuchukua kanisa lake. Ratiba zake zinatimilika kwa ishara zake. Huyu mama ameingia. Angalia sasa hivi watu wanazungumza, huyu mama ni wa kusafiri safiri tu, hii nchi imemshinda, hii nchi anataka kuuza. Hata mtu ambaye hawezi kuongoza hata familia yake. Naomba mtulie watu wote, msinyanyuke nyanyuke, namalizia hapo. Yaani ngoja nikwambie, wewe hujui, yani hata familia yako kuiongoza na mke wako imekushinda. Halafu unamshangaa huyu mwanamke amepewa madaraka ya kucontrol Tanzania nzima. Unasema huyu mama ameishindwa nchi. Wewe familia na mke wako amekushinda. Hivi unajua madaraka ya urais ni lawama za mbingu na dunia? Unaona kitu chepesi. Mchungaji kabisa anasema huyu mama huyu imemshinda nchi, huyu imemshinda nchi. Wewe na kanisa lako kuliongoza umeshindwa. Shindwa kwa jina la Yesu Kristo. Mwanamke anaongoza nchi, huogopi, na hajapigiwa kura kama serikali zingine waliingia kwa kupigiwa kura. Hajapigiwa kura, huogopi. Na watu wajinga wanasema, na Wakristo wa leo ambao ndo wako gizani, badala ya kwamba wachungaji wawe na macho ya rohoni, wawaonyeshe waumini wao ya kwamba jamani, huu ni muda wa kuchangamka kumtafuta Kristo. Yesu anarejea. Toka lini Tanzania ikatawaliwa na mwanamke? Watu hawashangai, wanajiuliza kwamba imekuwa kuwaje. Unakalia kuambia watu ya kwamba huyu mama imemshinda nchi. Wewe mchungaji mjinga kabisa. Tanzania inatawaliwa na mwanamke ni vice versa ya kibiblia. Msukuma atawaliwe na mwanamke, ulishawahi kuona? Mimi Msukuma mimi. Mungu asingeruhusu kama kusingekuwa na sababu.
Wasukuma leo hii wanaongozwa na mwanamke, hamuogopi, hamstuki. Msukuma mwanamke anamchukulia kama mtoto. Hey, baba fulani, utaniambia nini wewe bwana? Wewe tulia kwanza huko, wewe tulia kwanza, wewe ni mwanamke tu, usitake kuletea sauti. Lakini leo mwanamke anapata sauti, nchi iweze kuendelea. Ni chaguo la Mungu, ameleta ratiba zake. Kwa hiyo nazungumza na watu wa Matamba na wa Tanzania, natamani nikueleze kwamba amani unayoiona Tanzania na ratiba zote unazoziona, wachungaji sikilizeni, badilisheni injili zenu, badilisheni lawama zenu, anzeni kuelekeza watu watazame mbingu ya kwamba majira ya kuja kwa Yesu yamefika, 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 yamefika. Nakwambia, angalia hapa, ushoga umeingia hapa kwa kasi. Serikali imekuja kustuka, ushoga upo tena, umeanzia mashuleni. Watu wanakuja kustuka, mashoga wamejaa Tanzania, hata hapa Matamba wapo. Unashangaa mtoto wako alikuwa anatembea hivi, anatoka shule anafanya hivi, halafu alikuwa anakusalimia, shikamoo baba, anakuja daddy, good morning daddy, na wewe jamani, daddy nimekumiss daddy, mwa. Haya mambo yako hapa yametawala, hata serikali yenyewe imechanganyikiwa na sijui wamelizimisha vipi. Watu hawastuki. Nimeenda hapo, ukienda Magomeni mashoga wamejaa. Nchi ya Tanzania ilikuwa vigumu kuona mashoga wanne watano. Sasa hivi kuna sherehe za mashoga. Niliwauliza mashoga fulani hivi, nikawauliza vipi? Jamani wewe naye unajifanya mchungaji. Unajifanya mchungaji. Ukifa ndio mwisho wako wa dunia. Wabunge mashoga wamejaa. Na wapo wametosha, wako vizuri. Na watu sasa hivi wanachukua ndege wanaenda kutafuta nafasi za kuishi Ulaya, kwa sababu Ulaya ukishafika, cha kwanza unachokifanya ukienda wewe ni shoga, unaandikisha tu form ya kwamba jamani mimi ni shoga, halafu kule wanakupa nafasi ya kuishi, wanaanza kukulipa kila mwezi, hata kama ufanye kazi wewe unalipwa madola na madola. Wakirudi huku, na ndio wanaodhamini makanisa, wanakuja kama hapa kwa askofu, wanamwambia askofu, unajua unajenga kanisa pale, umechelewa muda mrefu sana. Sasa sikiliza, tunaomba tu tuingie kwenye kanisa lako, unataka shilingi ngapi? Maaskofu anaanza kusema aweka tu hata milioni 2, usijali, lakini tunaruhusiwa kuabudu kwako. Hamna shida. Akiwa huyu Mwaburanga anataka hela, wapo. Na sasa hivi kwangu wamekuja wengi, wananiona nahubiri, wananiambia Kase, nina mashoga kwenye simu yangu, nikikuonyesha. Ananiambia jamani, unahubiri vizuri lakini hauna hela, ila ni handsome boy. Nasema na wananchi wa Tanzania, majira ya kufika kwa Kristo yamewadia. Hatuhitaji kulaumu serikali inaenda vipi, hatuhitaji kumlaumu Samia inaenda vipi, hatuhitaji kulalamikia serikali na wabunge. Tunahitaji wachungaji tubadilishe injili kwa waumini. Tunahitaji kuelekeza watu habari za kurudi kwa Yesu mara ya pili. Yesu anakuja, watu wa Matamba. Yesu anarejea na mawingu. Yesu anakuja kuhukumu dunia.
Mwisho wa mambo yote umefika. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Haleluya. Hebu sikiliza ninapomalizia. Mathayo 24 mstari wa 9. Naomba tumalizie hapo. Mathayo 24 mstari wa 9. Changamka. Ulikuwa umekunja Biblia? Changamka sasa. Tumebakiwa na dakika 5.
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki,
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki,
nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa,
lakini watawaua na watu ninyi mtakuwa wa kuchukiwa,
na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
Mataifa yote yatawachukia kwa ajili ya jina langu.
Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana, nao kuchukiana, na manabii wengi wa uongo
Wengi watajikwaa, na watasalitiana, na watachukiana, na manabii wengi wa uongo watadanganya wengi,
watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utapoa.
na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo utapoa. Hebu achia hapo. Nataka nizungumze na wewe dakika moja. Saa hii inayofika, watu watakaoipeleka injili ya kweli watachukiwa. Na hata hapo ninapozungumza watu wanadhania nasema habari za siasa. Watu wanadhania kwamba nazungumza habari za CCM, nazungumza habari za Chadema, lakini nataka nikwambie wewe unichukie usinichukie, lakini nataka nikwambie neno la Bwana linasema wakati huo watawachukia watu wote. Angalia sasa hivi kila mmoja ananiangalia kwa macho makali, anasema huyu anahubiri nini? Manabii wameweka mipango mpaka sasa hivi. Nisikilize vizuri. Nimemuona mchungaji mmoja yuko pale Mbeya. Huyo mchungaji anaitwa Mwakipesile. Wangapi mnamfahamu au mnamsikia? Mungu awabariki. Mchungaji huyo hasa hivi tunavyoongea hivi yuko ndani ya gereza. Unakijua chanzo? Yeye anadai ameuawa mtoto wake. Lakini sikiliza, niliwaambia watu wa kikosi kazi ndani ya kanisa lake, mimi ni miongoni mwao, ni watumishi mwenzao. Nikawaambia sio muda tena wa kulalamika kwa serikali, wa kupambana na serikali, wa kulia na mashambulizi ya serikali. Ni muda wa kuamsha watu wa ndani ya kanisa ya kwamba jamani, sikilizeni, pamoja na kwamba kuna mambo ya haki hayaendelei, sio muda tena wa kupambana na serikali, ni muda wa kuamsha watu ya kwamba mfalme wa wafalme anakuja. Na watu wa Matamba, nataka niwaambie, tutakamatwa, tutawekwa ndani kwa sababu ya Yesu Kristo. Tutakamatwa, tutawekwa ndani kwa sababu ya kusema ukweli. Nataka nikwambie, hatutaogopa. Tutawaambia watu kwamba Yesu anakuja, Yesu ni mfalme, Yesu anaishi, Yesu anabariki, Yesu anainua. Hakuna vitambaa. Tutawaambia manabii ukweli ya kwamba nyinyi mmetumwa na shetani ili kutimiza mambo ya unabii. Nitasema hata leo ya kwamba Jodevi ameinuliwa na shetani ili atimize unabii. Sisi hatusemi ya kwamba Jodevi asifanye anayofanya, acha afanye ili kutimiza unabii wa kumleta Yesu mara mbili. Acha wakokote watu awapeleke kuzimu wale walioikataa Injili. Lakini watu wa Matamba, elewa tu kwamba Yesu anakuja na ujira wake. Usikokotwe na kina Jodevi, usikokotwe na kina Mwamposa.
Usikokote na wanauza vitambaa, usikokote na wanauza chumvi, wacha wafanye ya kwao. Simama kwenye nafasi yako ya kwamba mfalme wa falme anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja na ujira wake. Simama, Yesu anakuja. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yehova. Simama kwa miguu yako tupate kuomba, halafu sogea hapa mbele. Wakati unasimama, sogea mbele. Sikiliza,